Mungu yupo na yuko katikati yetu, wala hachoki na hatachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Baba, katika jina lako Yesu aliye hai, libarikiwe jina lako kwa uweza wako na kwake Mungu. Sema na watu wako jioni ya leo, jitukuze kwa kila mmoja. Nami niko hapa, ni mwanadamu ambaye nahitaji neema yako na msaada kutoka kwako. Kathibitike Mungu, kaonekane kwa kila mmoja, na jioni ya leo wakakuone Mungu. Asante kwa sababu Mungu u katikati yetu, utafanya. Kwa jina la Yesu aliye hai, wote tuseme amen. Nisikilize, Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nikiwa pale ndani nasema sasa nitaenda kusema nini, Mungu akaniambia waambie hivi, ubatizo. Jioni ya leo Mungu anataka kubatiza. Ubatizo. Kwa sababu kama hata kubatiza, kuna imani mbovu ziko duniani. Utaweza kushindana na hizo imani? Hebu kubali. Kubali lile ambalo Mungu analotaka. Utaona. Ngoja nikuambie mtu wa Mungu, mimi sijaokoka kwa kushuhudiwa na mtu. Mimi Mungu alinionea huruma. Watu wanampinga Yesu, wanamkataa Yesu, hawajui kwamba Yesu ni nani. Hata mimi kabla sijaokoka, nikiwa upande ule, nilikuwa sijui kwamba Yesu ni nani. Nilidhania ni mwanadamu. Kumbe Yesu sio mwanadamu. Yesu aliuvaa mwili wa kibinadamu, lakini ndani sio mwanadamu, ni neno. Tena ni uzima. Na anaweza, yupo katikati yetu. Na mama yetu mmoja alikuja asubuhi leo, akamwambia mama mchungaji, nina shida. Baadaye mama mchungaji akaniambia, tukakaa sebuleni. Nikamwambia Yesu, huyu mama ana shida. Hajaja kwangu, amekuja kwako. Ni dakika chache tu akafanya amen. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Leo kubali ubatizo. Watu wanaweza wakamdharau Roho Mtakatifu kwa sababu ya kutokujua. Roho Mtakatifu ndiye anayelikumbatia kanisa, ndiyo analiatamia kanisa. Ukitaka kumuona Mungu, kubali ubatizo. Kuna ubatizo mbili, ubatizo wa maji alafu na ubatizo wa mambo ya Mungu kiroho, yaani Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikubali ubatizo wa Roho Mtakatifu, Mungu anashuka na kuponya hata yale yaliyoshindikana, anaondoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miujiza yote unayoiona, anayethibitisha hiyo miujiza, msimamizi wa hiyo miujiza ni Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Yesu wakati akiwa duniani aliwaambia wanafunzi wake akasema, mimi nina mambo mengi, yani nina mambo mengi, lakini nikikueleza hutaweza kustahimili. Lakini akija huyu Atakusaidia. Haleluya, haleluya. Lengo na makusudi, Mungu anataka kubatize. Lengo lake, siri za Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anataka kuzihamishia ndani yako ili uone faida ya huyu Mungu, ili usidanganywe. Haleluya jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Mimi ndugu zangu waliponipa okoka wakaanza kushangaa, na huyu anaweza kuokoka huyu kweli? Wakawa nasema kuna kuokoka duniani. Kumbe kuokoka duniani kupo. Anayesababisha watu waokoke ni huyu Yesu. Haleluya. Aliacha utukufu juu mbinguni akaja duniani. Sitaki nikuhubiri sana alafu usinzie kwenye kiti. Ni kidogo tu. Sina haja kuhubiri sana mpaka ukorome kwenye kiti. Ya nini? Tunaye Mungu, si huyu hapo. Piga makofi kwa huyu hapo. Haleluya. Ni huyu hapo. Unakuja ibadani, unakutana na Mungu aliye hai. Piga makofi kwa huyu hapa. Hey, haleluya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Fundi mitambo usiniminye. Umeniminya hapo kidogo. Usiniminye. Haleluya. Nisikilize. Mungu alichukua hatua ya kumwambia, akampa maagizo Petro, watu wabatizwe. Leo hii na Mungu anataka kubatize hapa. Ukitoka hapa unatoka na raha zote katika jina la Yesu aliye hai. Hai, haleluya. Niseme nisiseme? Matendo ya Mitume 2:37-39. Matendo ya Mitume 2:37-39. Isomee haraka haraka.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa kila mmoja
kwa jina lake Yesu Kristo
kwa jina lake Yesu Kristo
mpate kuondolea dhambi
mpate kuondolewa dhambi zenu.
zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu,
Kwa kuwa ahadi hii
kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa watoto wenu na kwa watu wote waliye mbali, na kwa wote watakayeitwa na Bwana Mungu wetu wanjie.
ni kwa ajili yenu, kwa watoto wenu, na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Unafikiri nitakuhubiri sana sana? Ubatizo. Mwambie mwenzako ni ubatizo tu. Kwa jina la Yesu, ubatizo. Haleluya. Niseme nisiseme? Nimuona Mungu akifanya maajabu. Huyu Mungu anaweza. Haleluya, haleluya. Jamani, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Anaweza. Siku moja niliondoka na baba mmoja anaitwa Mzee Kabea, yuko pale kanisani Temeke. Yeye ni muombaji, ndiye aliyonifundisha masuala ya kuomba. Nikasema nitaweza kweli kuomba? Akasema utaweza, fanya hivi. Akanifundisha. Matokeo yake kilichotokea, siku moja akaniambia twende huku. Kuna mama mmoja alikuja Temeke kwa mchungaji Masaru, akaenda ofisini akaeleza mambo yake. Baadaye mchungaji akamwita Mzee Kabea, akasema Mzee Kabea, naenda na mama huyu nyumbani kwake kamsaidie. Mzee Kabea akaniita, mimi nilikuwa kanisani pale, nimelelewa kanisani na Masaru na kanisa walininunulia Biblia, nikawa pale niko kanisani. Mzee Kabea akaniambia, Mustafa, nikasema na akambia twende huku. Wapi? Akasema nifuate twende. Tukaenda. Kapanda gari mpaka Temeke. Kutoka Temeke kwenda Mwenge, tukateremka Mwenge. Kutoka Mwenge tukapanda gari nyingine kwenda Tegeta. Fika Tegeta kule kwenye kiwanda cha simenti, nyumba za Kota. Tukaingia kwenye ile nyumba za Kota, ndipo nilipoona matukio Yesu akifanya live. Nikasema kumbe ndivyo alivyo huyu Yesu. Kwa sababu niliokoka mwanzoni, sio nilio mzoefu, niliokoka tu basi mpya mpya. Lakini kilichofanyika, unafikiri nilishiriki aliyoyafanya yule mchungaji? Yule sasa hivi ni mchungaji, yule ni mwombaji. Nilishangaa. Niseme nisiseme? Niliona vituko kwenye mlango pale. Yule mama alipofungua mlango akakata karatasi yenye maandishi ya kwenda huko kushoto. Nikajua haya ni watoto wa mama mdogo. Baadaye akaweka hapo sebuleni. Pale sebuleni wakachimba hapo sebuleni, alionyesha yule mama, akatoa chungu. Ndani ndio kuna mayai. Nilitua. Unafikiri niligusa subutu yake? Nikasema huyu aliokoka muda mrefu ndiye ashughulike. Mimi yakinikamata nitakimbilia wapi? Atajuaga yeye mwenyewe. Mimi nilikuwa nyuma ya mgongo wa yule mzee, yana kemea kwa jina la Yesu, na mimi niko kwenye mgongo wake. Nasema kwa jina la Yesu, niko mbali sebuleni. Moyoni nasema akakikurukia hako akikubana, nachomoka mbio naenda kumwambia mchungaji kwamba yule uliyomtuma yamemkuta ya kumkuta. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Leo nitasema, niseme nisiseme? Leo nitasema. Haleluya. Kingine kilichonishangaza, yule mama akaingia chumbani. Alipoingia chumbani ndiyo akatoa gari. Sio gari unalolifahamu, gari la wasanii. Haleluya.